Ziara yake eneo la Pwani kushinikiza vita dhidi ya pombe haramu, mihadarati na dawa za kulevya, hasa kufuatia kukithiri kwa utumizi wa mihadarati katika sehemu hiyo. Kindiki vilevile ameelezea kuwa serikali itaendeleza vita dhidi ya donda sugu la unyakuzi wa mashamba kote nchini. Stanley Lugaria na tathmini kamili ya taarifa hiyo.
Baada ya kikao na maafisa wa kiusalama katika kaunti ya Taita Taveta kutathmini mustakabali na jitihada zilizotiwa kukabili pombe haramu, Waziri Kindiki alifululiza hadi sehemu zingine za ukanda wa Pwani akiandamana na mwenyekiti wa NACADA Kasisi Stephen Mairori, mkurugenzi mkuu Daktari Anthony Omerikwa miongoni mwa wafanyikazi wengine. Katika eneo la Miritini Mombasa, alikagua mradi wa takriban shilingi bilioni 1.3 wa kituo cha kurekebisha tabia cha waraibu wa pombe, watumizi wa mihadarati na dawa nyingine za kulevya. Aidha, Kindiki alidokeza kuwa serikali inalenga kuimarisha doria baharini ili kukabili donda sugu la uigizaji wa madawa ya kulevya na mihadarati humu nchini kupitia bahari ya Hindi.
Miritini Drug Treatment and Rehabilitation Center, which is a flagship project of the Ministry of Interior through NACADA. Here in Mombasa, I want to commend the County Commissioner and the security team here. I think the effort has been quite commendable. We have been able to seize quite a number of substances, including illicit brews, in various measurements. I don't have time to go through the records. The County Commissioner can share with you the statistics a little later. We have also...
Akiwa Kilifi, Kindiki alishikilia kuwa serikali kupitia kwa wizara yake inaongoza vita dhidi ya wizi wa mashamba, unyakuzi wa mashamba ya kibinafsi na umma, makundi haramu, uchuuzi na mtumizi ya pombe gushi, mihadarati, madawa ya kulevya na mfumo mbovu ya wale wanaojiunga na shule za upili katika kaunti ya Kilifi na sehemu zingine.
The fight against alcoholism, against narcotic drugs and substance abuse. Please take that war seriously. It's going to be a permanent war until we rid our country from the dangers of drugs and substance abuse.
Mapema hii leo, Waziri Kindiki vilevile alizuru kukagua mradi wa ujenzi wa makao makuu ya kituo cha kutoa huduma kwa umma utakao gharimu shilingi milioni 50 zitakazogawanywa baina ya wizara na pesa za miradi ya maeneo bunge ya Kinango yatakayotumika kama makao ya maafisa wa usalama wa kaunti na kituo cha kusajili wale wanaotafuta stakabadhi muhimu za serikali.
Residents of this place will be able to get services here and not travel far, because Kinango constituency is a very, very large constituency, and that was the basis of splitting the Kinango into two sub-counties.
Stanley Lugaria, Look Up TV.
Wakulima katika eneo